Pamoja.
Tupigie wapi?
Ni saa 3 asubuhi majira ya Afrika Mashariki, na hizi ni habari za sasa. Jina langu ni Suleiman Yeri. Hisia mseto kuhusu suala la mgomo wa walimu ulioratibiwa kuanza tarehe 1 mwezi Septemba zinaendelea kuibuliwa na walimu wakuu wa shule za msingi wanaohudhuria kongamano la KEPSHA linaloendelea jijini Mombasa, ambalo linatarajiwa kufunguliwa rasmi hii leo na Rais Uhuru Kenyatta. Baadhi ya walimu wakuu waliozungumza na Radio Maisha wanahisi kutoona sababu mwafaka ya wao kugoma, ikizingatiwa itakuwa ni muhula wa tatu ambao wanafunzi watakuwa na matayarisho ya lala salama kwa mitihani ya kitaifa KCPE na KCSE. Hata hivyo, wamependekeza kuwapo kwa mazungumzo baina ya viongozi wao ili kutafuta suluhu ya matakwa yanayoshinikizwa kutekelezwa, huku baadhi yao wakishinikiza mgomo huo kutekelezwa mwanzoni mwa muhula wa kwanza, kwani hadi kufikia sasa chama cha kitaifa cha walimu KNUT hakijaeleza kwa undani sababu mwafaka za mgomo huo. Zaidi ya wakazi 180 ambao kufikia sasa hawajapata fidia ya sehemu zao za ardhi ambazo zitatumika kwa ujenzi wa bwawa la Thwake, kaunti ya Makueni, wamelalamikia kuwa huenda wakakumbwa na baa la njaa. Wakazi hao wanasema kuwa licha ya ahadi za serikali kuwa watapata fidia yao kwa ukamilifu, hawajaweza kuendeleza maisha yao kwa kuwa wanahofia wakipanda vyakula shambani huenda wakakadiria hasara iwapo ujenzi huo utaanza na mimea yao kuharibiwa. Wiki jana waziri wa maji Simon Chelugui alizuru eneo hilo la Thwake na kuahidi kuwa takriban shilingi milioni 700 zimetengwa na serikali kuwafidia wakazi hao, lakini mfumo wa kidijitali wa kusambaza pesa wa IFMIS ambao umechelewesha fedha hizo. Hata hivyo, viongozi wa kaunti hiyo ya Makueni wameapa kutokubali mradi huo kuendelea kabla wakazi hao kupata fidia, sehemu ya kwanza ya mradi huo ukipangiwa kutumia takriban shilingi bilioni 36 kati ya shilingi bilioni 65 ambazo zimetengewa kufanikisha mradi huo wa bwawa la Thwake. Tume ya Kitaifa ya Ardhi NLC wakati wowote kuanzia sasa inatarajiwa kuandaa mkutano wa dharura kujadili hatua itakazochukua kufuatia kukamatwa kwa mwenyekiti wao Mohamed Swazuri na kuzuiliwa kwake na mahakama kutoripoti ofisini hadi pale kesi dhidi yake itakapokamilika. Mwenyekiti huyo alishtakiwa jana kwa makosa matano ya ufisadi yanayohusishwa na ulipaji fidia kwa wamiliki wa ardhi iliyotumika katika ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Hata hivyo, Swazuri alikanusha mashtaka dhidi yake na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 3.5 au bondi ya shilingi milioni 6. Inaarifiwa kuwa naibu mwenyekiti wa NLC Abigail Mbagaya ameitisha mkutano huo wa dharura na makamishna Abdulkadir Khalif, Clement Lenashuru, Emma Njogu, Rose Musyoka, Samuel Tororei, Silas Mureithi na Konyimbi Mboya. Na hapo ndipo napotamatisha habari za sasa. Tuungane saa 4 kwa taarifa zaidi. Jina langu ni Suleiman Yeri.
Habari za sasa. Tuko mbele pamoja.